Nakuomba kwa ajili ya watu wa Tegeta, kwa ajili ya watu wa Bunju, kwa ajili ya watu wa wilaya ya Kinondoni, kwa ajili ya Dar es Salaam, Angaraboko isikie, Tegeta isikie, Wanyamwezi wasikie, Wasukuma wasikie, Wapemba wasikie, watu wote wasikie. Ni huruma za Bwana hatujaangamia.
Kwa wasionifahamu, kwa jina langu ninaitwa Leonisia Shedrack, nimeokoka na mpenda Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Ujumbe wa leo unasema ni huruma za Mungu hata sasa hatujaangamia. Mgeukie jirani yako mwambie ni huruma za Mungu hata sasa hatujaangamia. Mwambie kwa kumaanisha ni huruma za Mungu hata sasa hatujaangamia. Tutakwenda kusoma kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22. Aliyepata asome. Ujumbe wa leo ni huruma za Mungu hata sasa hatujaangamia. Unaposikia ujumbe huu kumbuka hiki kichwa kinachosema ni huruma za Mungu hata sasa hatujaangamia. Kwa hivyo katika kusikia kwako neno la Mungu siku ya leo uweke katika akili yako. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22, aliyepata asome. Maombolezo sura ya 3 na mstari wa 22.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Asante. Na mtu mwingine asome Mathayo sura ya 14 na mstari wa 14.
Neno la Mungu linasema,
Amina.
Yesu Kristo akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia,
Amina.
akawaponya wagonjwa wao.
Amina.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza tuone nini maana ya neno huruma. Huruma ni hali ya kumpa mtu kitu fulani ambacho alikuwa hastahili. Kitu hicho anapewa pasipo kulipa gharama, na kitu hicho anapewa pasipo kulipa fidia yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Huruma ni hali ya kumpa mtu kitu ambacho alikuwa hastahili. Kitu hicho anapewa bila gharama, lakini pia anapewa bila kulipa fidia yoyote. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3 na mstari wa 22, ni kwa huruma za Bwana hata sasa hatujaangamia. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inaposema ya kwamba ni kwa huruma za Bwana hata sasa hatujaangamia, inamaanisha ya kwamba kama Biblia inasema ya kwamba hata sasa hatujaangamia kwa sababu ya huruma za Bwana, hivyo basi kumbe kuna watu ambao tulipaswa kuangamia, lakini kwa sababu ya huruma za Bwana hata sasa hatujaangamia. Kwa hivyo kama inasema ni huruma za Bwana hata sasa hatujaangamia, kuna namna ambavyo tulipaswa kuangamia, lakini huruma za Bwana zimetusababisha hata sasa hatujaangamia. Haleluya. Inawezekana ugonjwa uliougua wewe aliugua mwingine amefariki, lakini wewe ulipona. Inawezekana njia uliyopita wewe ulitoka salama, lakini kuna mtu aling'atwa na nyoka.
Inawezekana dhambi uliyoifanya wewe kuna mtu mwingine alifanya, lakini katika kufanya kwake aliweza kupata mauti. Ni huruma za Bwana hata sasa hatujaangamia. Haleluya. Inawezekana maisha unayoishi wewe, vyakula unavyokula wewe, kuna mtu mwingine alikula chakula hicho ulichokula akaweza kuangamia. Kuna mtu mwingine aliweza kujikwaa tu kama ambavyo ulijikwaa wewe, lakini aliweza kujikwaa na alivyoanguka hakuweza kuamka tena. Ni huruma za Bwana hata sasa hatujaangamia. Haleluya. Kuna mahali ambapo Bwana alikuhurumia hata sasa uko hapo ulipokaa. Haleluya. Kuna mahali Bwana alikuhurumia na ndio maana umevaa suti nzuri uko hapa. Haleluya. Kuna mahali Bwana alikuhurumia na ndio maana tuko mahali hapa, uko unakula chakula, uko unatembea, unauza biashara yako, uko mahali pale na hapa unafanya biashara zako, ni kwa sababu ya huruma zake Mungu. Huruma ni kitu ambacho unapewa lakini ulikuwa haustahili. Na kitu hicho umepewa bila kulipa fidia yoyote. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna mtu ananielewa? Ni kwa huruma za Mungu hata sasa hatujaangamia. Inawezekana kuna mahali ulipaswa uwe umekwisha kufa kabisa. Kuna magonjwa ambayo umeugua, waliugua wengine, hayo hayo malaria wengine walikufa, lakini wewe uliugua malaria hata ukapona. Inawezekana uliugua ugonjwa ambao unatishia amani, ambao huo ugonjwa madaktari walisema ya kwamba ni ngumu sana binadamu kupona, lakini ulienda mahali ukafanywa maombi na huyu Yesu akaweza kukuponya. Ni huruma za Mungu hata sasa haujaangamia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana umekwisha kuokoka, lakini inawezekana pia haujaokoka. Ukahaba ule ule wanaofanya wengine, unaofanya wewe, wameufanya wengine walipata ukimwi. Lakini ukahaba huo huo ambao umeufanya wewe na wewe haujapata ukimwi bado. Ni huruma za Mungu ya kwamba bado haujaangamia. Haleluya. Wizi ule ule ambao umeiba wewe, waliiba wengine lakini wakakamatwa, wewe haujakamatwa. Ni huruma za Mungu ya kwamba haujaangamia. Haleluya. Inawezekana unafikiria ni kwa sababu ya tekniki zako ambazo ulikuwa nazo katika kuweza kuiba na ndio maana hata haujaangamia. Unawezekana ukawaza kwamba ni kwa sababu ukahaba unaofanya uliufanya katika hali ya salama ndio maana haujapata HIV. Ni huruma za Mungu hata sasa haujaangamia. Mkono wa Bwana bado uko juu yako. Yesu anatamani uweze kugeuza njia yako ili uweze kumtumikia yeye, ili uweze kumkaribia yeye, na hatimaye huruma zake zitaendelea kuwa nyingi zaidi kwenye maisha yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Huruma za Mungu zimetufanya tuko hapa tulipo. Huruma za Mungu zimetufanya tuko hapa tulipo. Ni kwa sababu ya huruma zake Mungu ndiyo maana tuko hapa. Tumesoma ile kitabu cha Mathayo 14 mstari ule wa 14 hadi 14, mstari wa 14 sura ya 14 inasema kwamba Yesu aliweza kuwahurumia makutano akawaponya magonjwa yao yote. Ukiona Yesu ameweza kuponya, amemhurumia huyo mtu. Ukiona Yesu ameweza kukuokoa katika nguvu za giza, amekuhurumia. Ukiona wewe ni mtumishi wa Bwana uko hapa, ni kwa sababu umehurumiwa na Mungu. Ukiona wewe uko huko bado uko mzima, na hata kama unatenda dhambi lakini bado uko mzima, ni Yesu amekuhurumia. Anatamani siku hii ya leo uweze kugeuka njia yako, hiyo unayoipitia, hiyo unayoiishi, hiyo unayoona ni kawaida tu kwamba unaishi na unatenda dhambi bado haujaangamia. Ni kwa sababu ya huruma za Mungu ndiyo maana bado uko mzima hata hivi leo. Hivyo basi Yesu anatamani ukaweze kumpokea jioni hii ya leo, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili aweze kuendelea kuweka huruma zake zaidi, kwa sababu mahali Pale ulipopita, wengine walipita wameangamia, ila wewe ulipita na ukawa salama. Sio kwa sababu ya ujanja wako, ila Bwana ameweza kukupa hiyo nafasi ya pili ili uweze kutambua huruma yake, na hatimaye ifike wakati uweze kuyasalimisha maisha yako kwa Yesu, ili ifike wakati umtumikie yeye, upate ushuhuda ya kwamba kuna mahali nilipita palikuwa ni pabaya, wengine walipita waliweza kuangamia, lakini mimi nilitoka salama. Ni wakati wako sasa kuweza kumkubali Yesu, kumpa Yesu maisha yako ili aweze kukuhurumia, na zile huruma zako ambazo alikwisha kukuhurumia siku moja ziendelee kwenye maisha yako. Elewa ya kwamba huruma ya Bwana haiwezi kuendelea kuwa juu yako wewe unayetenda dhambi. Alikuhurumia siku ile, usitegemee atakuhurumia tena siku nyingine. Ni wakati wako unayesikia sauti hii ya kwamba ile huruma ambayo Bwana alikuhurumia, yale magonjwa ambayo Bwana alikuponya, haijalishi ulienda hospitali, haijalishi ulienda mahali ukaweza kuombewa ukapona na ukaona ya kwamba ulipaswa upone tu, lakini ni kwa huruma za Mungu ndio maana alikuponya, ni kwa huruma za Mungu ndio maana ulitoka salama katika ile dhambi ambayo wengine wanaifanya, wewe ulitoka salama. Sio kwa sababu ya ujanja wako dada yangu, sio kwa sababu ya ujanja wako kijana, ndio maana uliweza kutoka salama. Ni huruma tu za Mungu ndio maana ulitoka mzima. Leo jioni hii ya leo Yesu anakuambia ya kwamba ni huruma zake hata haujaangamia. Basi kama Bwana alikuhurumia mahali, leo ni wakati wako ili ujisalimishe maisha yako kwa Yesu, ili huruma yake iendelee kuwa ndani ya maisha yako. Inawezekana ulihurumiwa jana, leo ikatokea uizi ule ulioiba juzi, ukienda kuiba leo unaweza kukamatwa na ukaweza kuuliwa pia. Lakini pia inawezekana ile dhambi ambayo uliifanya jana ulitoka salama, ni kwa sababu Bwana alikuhurumia. Hivi leo Yesu anakuita. Kama uliweza kupona jana, leo Yesu anakuita ili uache yale maisha ya dhambi uliyokuwa ukiyaishi na hatimaye umgeukie Yesu ili awe Bwana na maisha yako, ili awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uache ile njia yako uliyokuwa ukiendea, huruma zake zitembee katika maisha yako. Haijalishi ya kwamba mahali gani Bwana alikuhurumia, wewe ndiye shahidi wa maisha yako. Unajua ya kwamba kuna dhambi kabisa ulikuwa ukiifanya na Bwana akakuhurumia. Wewe ni nani hata uliweza kuweza kuhurumiwa katika hiyo dhambi uliyoifanya? Lakini kuna watu wengine ambao waliifanya hiyo dhambi na hawakuweza kuhurumiwa. Wewe ni nani? Ulikwisha kujiuliza siku moja kwamba wewe ni nani hata umehurumiwa katika familia yako? Umepata bahati ya kuwa tajiri katika familia yako, umepata bahati ya kusomeshwa, maana kuna watu wengine walitamani wasome wala haikuwezekana. Wewe umepata bahati, umesoma, umepata bahati ya kuwa kiongozi, umepata bahati ya kujenga. Ni huruma za Bwana, wala sio kwa sababu wewe ni mchapakazi. Yeye Bwana ambaye amekupa wewe, kuna watu wengine hakuweza kuwapa, lakini ni kwa sababu ya huruma zake. Hivyo basi Yesu anakuambia jioni ya leo, maisha yako ni huruma za Bwana. Ukiona unafanya biashara inaenda vizuri, ni huruma za Bwana, lakini zile huruma za Bwana itafika wakati zitakoma kama utaendelea kuishi maisha ya dhambi. Inapaswa ugeuke, inapaswa uiache njia yako mbaya, inapaswa uache yale maisha yako ya dhambi, yale uliyokuwa ukiyaishi, umgeukie huyu Yesu, umfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili zile huruma zake zikawe juu yake, kwa sababu mwenye huruma anayeweza kukuhurumia na kukupa kitu usichostahili na kukupa kitu ambacho haukustahili kupewa, tena bila kulipa gharama, tena bila kulipa fidia, ni Yesu peke yake. Na ndio maana aliweza kuwahurumia makutano na akaweza kuwaponya magonjwa yao yote. Aliwahurumia. Ni Yesu peke yake ana huruma ya kuweza kukuhurumia na kuweza kukuponya magonjwa yako.
Na kuweza kukusamehe ile dhambi ambayo uliifanya, na hatimaye hata unaogopa kuweza kumwambia jirani yako, kwa sababu hata hiyo dhambi uliyoifanya inatisha. Hata ukimwambia jirani yako unawaza huwezi kuwa salama, lakini yuko Yesu anayekuhurumia. Alikuhurumia ulipokuwa ukifanya ile dhambi na haukuangamia siku hiyo. Iko neema tena leo, iko neema tena siku ya leo. Yesu yule aliyekuacha, Mungu yule aliyekuacha siku ile ukaweza kutenda dhambi na ukatoka salama, anataka usiendelee kutenda hiyo dhambi. Ile huruma yake inakustaka leo uweze kugeuka na kuacha maisha yako ya dhambi, na hatimaye umkabidhi Bwana maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Ni huruma za Bwana hata sasa hatujaangamia. Ni huruma za Bwana hata sasa haujaangamia bado. Maisha yale unayoyaishi leo, ninawezekana kuna wengine waliyaishi, lakini hata hivi leo hawapo. Tuna historia zao. Ujana huu nilio nao mimi, kuna watu ambao nimesoma nao, kuna watu ambao nimemaliza nao shule moja, lakini leo nilikwisha kuwazika. Ni kwa sababu huruma za Bwana ziko pamoja na mimi, ni kwa sababu huruma za Bwana ziko pamoja na wewe, ni kwa sababu huruma za Bwana ziko pamoja na wewe. Ni yule yule mtu ambaye aliiba mme wa mtu na wakamfanya kuwa kichaa, ila wewe umeiba mme wa mtu na umezaa naye na wala hujachoma moto na wala hujafanywa kichaa, bado huko umeiba mme wa mtu. Ni huruma za Bwana ya kwamba hujaangamia. Ni huruma za Bwana ya kwamba alikuacha na kusudi ya kwamba itafika wakati utaisikia neno la Bwana. Itakapofika utalisikia neno la Bwana, utageuka na kuacha njia yako mbaya, utaacha yule mme wa mtu arudi kwao, ili watoto wake nao wakaweze kufaidi mali za baba yao. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Piga makofi kama tunaenda pamoja.
Amen.
Ni huruma za Bwana hata sasa hujaangamia.
Yes. Amen.
Haleluya, ni huruma za Bwana hata sasa hujaangamia.
Amina.
Tafakari maisha yako, wewe ndio unajua ni wapi ambapo huruma za Bwana zimekuhurumia, ni wapi ambapo huruma za Bwana zimekuwa pamoja na wewe na hata mpaka hivi leo uko mzima. Kwa nini ulibaki salama? Kwa nini wale waliangamia? Kwa nini wale ambao walifanya dhambi unaoifanya wewe hawako tena, wameangamia? Wengine ni wagonjwa, hata wewe unatembea. Mbona malaria hiyo hiyo unaougua wewe, kuna wengine wameugua na wamefariki, inakuwaje wewe unakuwa salama? Je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu huruma ya Bwana ipo?
Hapana.
Nawauliza, je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu huruma ya Bwana ipo?
Hapana.
Kama ni hapana, basi Bwana anatamani ya kwamba kama alikuhurumia siku ile, basi ugeuke, uache njia yako mbaya ili aweze kukuhurumia tena. Na Yesu ndiye mwenye huruma. Akiingia kwenye maisha yako atakuhurumia, atakupa ulinzi, atakupa amani, atakupa faraja, atakupa mume mwema. Hata huyo mume ambaye umeiba wa jirani yako utamwacha na Bwana atakupa mume mwingine, kwa sababu yeye anaweza kukuhurumia, kwa sababu yeye akikuhurumia anakupa kile ambacho moyo wako unatamani. Inajalishe kwamba moyo wako unatamani kitu gani. Umekuwa wakati mwingine unaiba, sio kwa sababu unaiba kwa sababu unapenda kuiba, unaiba kwa sababu umekosa kitu cha kufanya. Lakini huruma za Yesu zikiingia kwenye maisha yako zinakupa kazi, zinakufanya unaacha kuiba, zinakufanya unaacha kuwa kahaba, zinakufanya unaacha dhambi unaoifanya, na hatimaye unafanya kile ambacho Bwana anatamani ufanye, kitakachokupa riziki, kitakachokupa mafanikio, kitakachokupa amani, kitakachokupa furaha. Haleluya!
Yesu.
Ni huruma za Bwana hata sasa hatujaangamia.
Amen.
Ni huruma za Bwana hata sasa kijana hujaangamia. Inawezekana sauti hii unaisikia na moyo wako unakushuhudia ya kwamba kiko mahali ambapo wewe ulihurumiwa na Bwana.
Na ukaona ya kwamba ulistahili kuhurumiwa, lakini jioni ya leo ninakuambia ya kwamba neema ya Bwana bado ipo, huruma ya Bwana bado ipo, ya kupasa ugeuke na kuacha njia yako mbaya na kuacha yale maisha uliyokuwa ukiyaishi yaliyo mabaya, kwa sababu Bwana yule aliyekuhurumia siku ile, aliyekuhurumia jana, aliyekuhurumia juzi, anayo nafasi ya kukuhurumia hata sasa. Na ndio maana nimekuja mahali hapa nikukumbushe ya kwamba huruma za Bwana hazijaisha, huruma za Bwana bado zipo, huruma za Bwana bado zipo. Yeye aliyekuhurumia jana atakuhurumia na leo, kama utakubali kugeuka na kuacha njia yako mbaya, kwa sababu umesikia kwamba njia uliyokuwa ukiendea ilikuwa mbaya, basi Bwana anakuambia kwamba amekuhurumia, anatamani akupumzishe, kwa sababu katika ile Mathayo anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Anatamani akupumzishe kwa sababu amekuhurumia. Anaona umechoka na kile ulichokuwa unafanya, umechoka katika ile dhambi ulikuwa unafanya, maisha yako yamekuwa na magumu, pamoja na kwamba unafanya ukahaba, lakini bado maisha yako ni magumu. Unafanya wizi, lakini maisha yako hayabadiliki. Unafanya dhambi ya aina yoyote, lakini maisha yako hayabadiliki. Huruma za Bwana zinakuhurumia ili uweze kuleta huo mzigo kwake, yeye akupumzishe ili upate salama, yeye akupumzishe. Kwa sababu ni nani atakayekwambia leo wewe upeleke mzigo wako kwake ili aweze kukupumzisha? Ninajua kabisa moyo wa mwanadamu unachoka. Pale unapompelekea leo mzigo wako, atakupumzisha leo, ukienda kesho atakupumzisha, kesho kutwa hawezi kukupumzisha tena, kwa sababu moyo wa mwanadamu unachoka. Lakini Mungu peke yake, ukimpelekea mzigo leo, ukimpelekea mzigo kesho, yeye ataibeba mizigo yako, yeye atakupumzisha, na wala hatamwambia jirani yako, na wala hatakwambia, hata kusema kwa watu, atakupumzisha ule mzigo wako, kwa sababu yeye ana huruma. Huruma zake si za kulipa gharama, huruma zake si za kulipa fidia, wala hautalipa kitu chochote. Utakapompelekea Yesu mizigo yako, yeye ataichukua, yeye ataibeba, kwa sababu alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili aweze kutupumzisha ile mizigo ambayo ni mizito. Iwe ni magonjwa, yeye anapumzisha. Iwe ni magonjwa ya namna gani yaliyoshindikana kwa mwanadamu, yeye ana uwezo wa kukupumzisha. Na ndio maana akikuhurumia atakupumzisha magonjwa, akikuhurumia atakufungua katika vifungo ulivyofungwa, akikuhurumia atakupa kazi, akikuhurumia atakupa kile ambacho ulikuwa ustahili, na yeye Bwana atakupa. Inawezekana ukawa wewe ni binti, ukaenda mahali katika kampuni moja ukamwambia ninaomba kazi, lakini sijasomea kitu chochote. Yule bosi anaweza akakuhurumia. Kama wewe ni binti mrembo, akakwambia nitazini na wewe lakini nitakupa kazi, na ukaondoka hapo ukihisi umehurumiwa, umelipa fidia. Lakini yuko Yesu peke yake, yeye hautalipa fidia kwake. Ukienda atakupa kazi, hata kama haustahili kukaa katika hiyo ofisi, atakupa kazi nzuri, atakupa kitu cha kufanya ambacho kitakuwa ni kwa utukufu wa jina lake.
Yes.
Piga makofi mahali pale ulipo. Haleluya!
Yes.
Ni kwa huruma zake hata sasa hatujaangamia. Sio kwa sababu ya uzuri wako ndio maana unaishi, sio kwa sababu ya uzuri wako ndio maana umekuwa hapo mahali ulipo, ni kwa sababu ya huruma za Bwana. Huruma za Bwana zitakoma kwa mtu yule atakayeendelea kutenda dhambi. Huruma za Bwana zitakoma kwa yule mtu ambaye atakuwa akielewa ya kwamba ni huruma ya Bwana aliweza kuokoka katika hilo janga na akaendelea kulifanya. Lakini kama ukigundua ya kwamba ile huruma ya Bwana ilikuhurumia jana, leo kaamua kugeuka, leo kaamua kuacha, Yesu atakusamehe. Yesu ataingia ndani yako, atakupa fidia, atakupa kile ambacho hukustahili, wala hutalipa fidia, kwa sababu yeye alikwisha kulipa fidia ya maisha yako. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen. Amina.
Ni huruma za Bwana hata sasa hatujaangamia. Haujaangamia katika magonjwa, Haujaangamia katika kitu chochote kile. Inawezekana ule uchawi walioufanya kwa mtu mwingine walifanya kwako, lakini haukufanikiwa. Unajiuliza ilikuwaje? Ni huruma za Bwana hata sasa hujaangamia. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kama unajua ni huruma za Bwana hata sasa hujaangamia, simama mahali pale ulipo. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni huruma za Bwana hata sasa hatujaangamia. Si kwa sababu ya uzuri wetu, sio kwa sababu ya vile ambavyo tumeumbika na maumbo yetu, lakini huruma za Bwana ziko pamoja na sisi. Haijalishi ya kwamba wewe umetenda dhambi kwa kiasi gani. Aliweza kuhurumiwa Rahabu aliyekuwa ni kahaba, akaweza kuhurumiwa na hatimaye akapata rehema. Bwana akaweza kumpa tena jina lingine tofauti na lile la ukahaba. Haijalishi umefanya dhambi kwa muda gani, haijalishi umefanya dhambi kubwa kiasi gani, hauna haja ya kuendelea kujilaumu wala haina haja ya kuendelea kujihukumu, kwa sababu Yesu aliyekuhurumia wakati unaitenda hiyo dhambi ambayo wengine waliitenda na wakaangamia, lakini wewe ukaitenda hiyo dhambi ukabaki bado kuwa mzima. Ni kwa sababu ya huruma ya Bwana. Una uwezo wa kumuendea huyu Bwana ili akaendelea kuondoa ile hamu ya dhambi ile uliyokuwa ukiifanya, ili uwe mzima, ili uwe kiumbe kipya, ili umtumikie Bwana, ili maisha yako yawe ni maisha ya utakatifu, ili maisha yako yawe ni maisha ya ushuhuda. Alikuwepo Rahabu, yeye aliweza kuhurumiwa na Bwana. Hata wewe Bwana ana uwezo wa kukuhurumia jioni ya leo. Haijalishi ni nini ulichokuwa ukikifanya, huruma ya Bwana ikiingia ndani ya maisha yako anakuponya. Yesu akikuhurumia atakufungua katika vifungo ulivyo navyo. Yesu akikuhurumia atakuponya ule ugonjwa ambao umeshindikana kwa madaktari. Yesu akikuhurumia dhambi ile ile ambayo inakuzonga kwa upesi, Yesu ana uwezo wa kuiondoa. Kile kitu ambacho umeshindwa huko kwa waganga, Yesu akikuhurumia ana uwezo wa kukiondoa. Jioni hii ya leo, kama moyo wako unatamani ya kwamba Yesu akuhurumie, una mahali ambapo unatamani Yesu akuhurumie, iwe ni kwa sababu umetenda dhambi sana, unatamani Yesu akuhurumie ili uweze kuondokana na dhambi. Inawezekana hujaweza kumpokea huyu Yesu ambaye yeye ndiye aliyekuhurumia mahali ulipokuwa ambapo palikuwa ni pa hatari. Mpokee Yesu jioni ya leo ili aweze kuendelea kufanya huruma kwenye maisha yako. Mpokee Yesu jioni ya leo ili huruma zake ziendelee kuwa nyingi kwenye maisha ya familia yako. Kama yuko mtu mahali hapa jioni ya leo ambaye anasema anahitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili Yesu Kristo ambaye yeye ndiye anayetuhurumia aingie ndani ya maisha yake, aendelee kuishi katika familia yake. Popote ulipo, nyosha mkono wako na usogee mahali hapa. Haleluya. Ni huruma za Bwana hata sasa hatujaangamia. Ninaomba makutano wote na tusogee mahali hapa. Popote pale uliposogea mahali hapa. Inawezekana unawaza kwamba huruma za Bwana ziko kwa ajili ya watu ambao wameokoka tu, lakini huruma za Bwana ziko kwa ajili ya kila mtu ambaye ameumbwa katika dunia hii. Na ndio maana Bwana anakuhurumia huko uliko katika dhambi hizo unazozifanya, ili ufike wakati utambue ya kwamba ni Bwana, ili ukisogea kwake yeye aweze kukuokoa na uishi ndani ya maisha ya huruma zake. Karibu mahali hapa, yoyote ambaye yuko katika huu uwanja, sogea mahali hapa. Ninajua ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye anatamani Yesu amhurumie katika maisha yake. Yuko mtu mmoja ambaye anatamani jioni ya leo Yesu amhurumie ili aponye magonjwa yake. Anatamani Yesu amhurumie ili aweze kumtoa katika vile vifungo. Anatamani Yesu amhurumie katika kila jambo ambalo yeye moyo wake unatamani aweze kuhurumiwa nalo. Maana Yesu akikuhurumia atakuponya. Aliweza kuweza kumhurumia Lazaro akamfufua. Wakati amefika pale kwa Lazaro aliweza kulia kwa sababu kitu kinachoonyesha Kwamba huyu mtu unamhurumia, unaweza ukalia machozi kwa sababu umesikia huyu mtu akiwa anaumwa. Ndipo ambapo Yesu alilia machozi akaweza kuweza kumfufua Lazaro. Hivyo basi, kumbe huruma za Yesu Kristo zikikuwa pamoja na wewe, Yesu atakufanyia jambo. Haleluya! Ni huruma za Bwana utaponywa. Yesu akikuhurumia utaokoka. Yesu akikuhurumia utatoka katika vifungo ulivyo navyo. Yesu akikuhurumia utatoka katika shida ulio nayo. Kama Yesu hajakuhurumia huwezi kuwekwa mahali hapa. Kama Yesu hajakuhurumia hauwezi kuponywa magonjwa yako. Unaweza ukawa umekaa na magonjwa yako kwa muda mrefu, ni kwa sababu Yesu hajakuhurumia. Lakini Yesu akisimama na ukasema moyoni mwako, ninatamani Yesu nihurumie ili uniponye. Ni huruma zake haujaangamia katika ugonjwa unaoumwa. Ni huruma za Yesu haujaangamia katika sehemu unaopita ambayo walipita watu wengine waliangamia. Wewe ni nani hata haujaangamia? Ni kwa sababu ya huruma zake. Huruma za Yesu zikiwa pamoja na wewe, utaokolewa mahali ulipo. Haijalishi ni pa hatari kiasi gani, haijalishi unaona nini mbele yako, lakini ukimwambia jioni ya leo, Yesu nihurumie, unitoe hapa, Yesu atakuhurumia. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Funika macho yako. Ukiwa unaendelea kutafakari, funika macho yako. Kuna mahali ambapo unatamani Yesu akuhurumie. Ni wewe unayejua ni wapi unatamani Yesu akuhurumie. Ni pale utakapomwambia Yesu nihurumie, uniponye. Yesu ingia unihurumie, unifanyie 1 2 3. Ni Yesu akikuhurumia ndipo unaweza kuwa salama. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Wewe mpaka unaendelea kuishi maisha yako yote hayo ulionayo ni kwa ajili ya huruma ya Bwana. Umesikia sauti hii, ni kwa huruma yake. Asingekuwa na huruma wala asingeweza kukumbusha tena kwamba bado una nafasi ya kuja mbele zake, bado una nafasi ya kumwendea Bwana. Ni kwa kuwa bado Yesu anaona huruma juu yako. Wewe mpendwa unayesikia sauti hii, kama uko nyumbani au uko dukani, hakika sikiliza sauti hii inakuita kwa sababu Yesu anakupenda. Yesu yuko mahali hapa, anajali uhai wako, anajali maisha yako. Chukua hatua sasa ili uweze kutoka katika vifungo vya shetani. Sikiliza nikwambie, hayo yote unayoyafanya ambayo hayapendezi machoni pa Bwana ni kwa ajili tu ya vile vishawishi kutoka kwa Ibilisi. Shetani anakupenda wewe, lakini Yesu anakupenda zaidi. Unapoendelea kumtumikia shetani, unafikiri shetani atakuokoa au atakuwezesha katika maisha yako ili uweze kuwa na uhai ulio mzuri, lakini shetani anakudanganya. Huruma ya Bwana pekee ndiyo yenye uwezo tu wa kufanya jambo lolote lile ambalo inaweza kuweka katika maisha ya milele. Sikiliza nikwambie, ukahaba huu unaoendelea kufanya ni kwa kuwa Mungu amekuazima uhai huu. Uchawi huu unaoendelea kufanya ni kwa kuwa Mungu amekuazima uhai huu. Mungu akiamua kuchukua uhai wake, hakika wewe chochote hicho unachokifanya hauna uwezo tena wa kukifanya. Ni jinsi gani unaweza kufuga misukule wanadamu ambao walihitaji kuishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu, wewe umeamua kuwachukua na umewafuga. Unafikiri unasukumwa na nini? Ni nguvu tu za kuzimu, ni nguvu za shetani zinazokutesa na zinazokusumbua. Ukafikiri kwamba wewe katika maisha ya hapa duniani umeyaweza. Bado Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Chukua hatua ili uweze kukombolewa, ili na wewe akuhurumie. Maisha ulionayo ni kwa ajili ya rehema ya Bwana. Maisha ulionayo na ujanja ulionao ni kwa kuwa Mungu amekuazima uhai huu ulionao. Sikiliza sauti ambayo umeipokea kwa siku leo, ni kwamba ni huruma tu ya Bwana mpaka sasa haujaangamia. Ni kwa nini? Hebu jiulize, ni wangapi wamekufa ukiwa unawaona? Ni wangapi wameteseka katika mateso ya magonjwa unawaona, lakini wewe ni mzima? Na wewe kwanza jiulize, wewe unayeumwa, unayehangaika na mateso mbalimbali, unaenda kwa waganga wameshindwa kukutibu, wameshindwa kukusaidia, umeenda kwa madaktari mahospitali mbalimbali bado umeshindwa. Lakini sasa hebu chukua hatua. Yesu yupo mahali hapa, yeye anaponya, yeye anakuondoa katika matatizo yote ulionayo. Ni jioni njema ambayo Bwana anakupenda uweze kumpa maisha yako. Maisha yako hayo si maisha ambayo mnatengeneza mwenyewe, isipokuwa ni kwa ajili tu ya rehema ya Bwana.
Huruma za Mungu ndio zimekuweka mahali hapo ulipo. Kwa hiyo chukua hatua, achana na mambo hayo ya anasa ya dunia, achana na uchawi, acha kutesa watu. Hao watu sio mali yako, wala hawajaumbwa na wewe, isipokuwa ni mali ya Bwana. Ni viumbe walioumbwa na Mungu kama wewe hivyo ulivyo. Maumivu wanayoyapata yangegeukia kwako, ungejisikiaje? Acha kuwatesa wanadamu. Halafu achana na mambo hayo ulionayo ya anasa. Angalia ni jinsi gani ambavyo wewe umehendekeza mambo ya ulevi, umehendekeza mambo ya uzinzi, umehendekeza mambo ya wizi. Unavizia usiku ukifika tayari mnakubaliana na lile kundi ambalo wewe unajua kwamba ni watu tunakutanikia kwenye vikao vyetu vya kujadili kwamba nyumba fulani tukiingia kuna kitu ambacho tunaweza kukichukua. Unashawishiwa na shetani. Kwa hiyo acha njia hizo, ni mbaya sana. Mungu anakupenda, anahitaji akuhurumie, anahitaji akuokoe. Ni siku moja utaweza kuangamia, kwa sababu unapoenda kuvunja nyumba ya mtu hujui huyo mtu amejiandaa vipi. Unapokutana na mtu na kumpora simu yake, huelewi kwamba na yeye amejiandaa vipi. Ni wakati mmoja tu, siku moja unaweza kushtukia na wewe umegeukiwa na majanga unayoyafanya ukaangamia. Kwa hiyo njoo kabla hujaangamia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa nafasi hii nimpe baba yetu askofu ili aweze kuendelea na kumalizia mhadhara wetu. Karibu sana, na Mungu wa mbinguni aendelee kutubariki. Amen. Amen.
Haleluya. Nyosha mkono wako namna hii.
Amen.
Watu wa Boko, wa Pemba, Wagogo, Wasukuma, Wahaya, Wachaga, popote ulipo, kwenye frame ya duka, popote uliko, uko nyumbani mwako, popote ulipo, uko kwenye pikipiki, waweza kusimamisha, uko kwenye daladala, sauti hii inasikika. Tamka maneno haya kwa kuwafuatisha. Sema, Mungu uliye hai,
Mungu uliye hai,
katika jina la Yesu
katika jina la Yesu
ninakuja mbele zako jioni hii ya leo.
ninakuja mbele zako jioni hii ya leo.
Nimesikia sauti yako ya kwamba wewe peke yako Yesu mwana wa Mungu aliye hai ni mwenye huruma.
Nimesikia sauti yako ya kwamba wewe peke yako Yesu mwana wa Mungu aliye hai ni mwenye huruma.
Kuishi kwangu, uhai wangu ni huruma zako wewe Yesu.
Kuishi kwangu, uhai wangu ni huruma zako wewe Yesu.
Nami nakuja, maana nimeamini ya kwamba wewe peke yako ni njia, ya kwamba wewe peke yako ni kweli na uzima.
Nami nakuja, maana nimeamini ya kwamba wewe peke yako ni njia, ya kwamba wewe peke yako ni kweli na uzima.
Yesu, ninaomba unihurumie, mimi ni mwenye dhambi.
Yesu, ninaomba unihurumie, mimi ni mwenye dhambi.
Kwa damu yako iliyomwagika msalabani, futa jina langu katika kitabu cha mauti, cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Kwa damu yako iliyomwagika msalabani, futa jina langu katika kitabu cha umauti, cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Yesu, kwa huruma yako nihurumie.
Yesu, kwa huruma yako nihurumie.
Asante kwa kufa na kuchukua dhambi zangu.
Asante kwa kufa na kuchukua dhambi zangu.
Ninaamini nimeokoka.
Ninaamini nimeokoka.
Ninakiri wewe peke yako ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakiri wewe peke yako ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Karibu kwangu, katika jina la Yesu nimeokoka.
Karibu kwangu katika jina la Yesu nimeokoka.
Inua mkono wako namna hii, nyosha kidole chako kipeleke kiangalie mawinguni, sema: Shetani, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia kazi yangu, achilia biashara yangu, achilia elimu yangu, achilia watoto wangu, achilia wazazi wangu, kwa damu ya mwana-kondoo ninafanya vita, kwa damu ya mwana-kondoo ninaangamiza kila uchawi, kila tunguri, kila hirizi, kila mauti, roho ya chuma teketea, shika moto, catch fire.
Shetani, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia moyo wangu, achilia watoto wangu, achilia wazazi wangu, kwa damu ya mwana-kondoo ninafanya vita, kwa damu ya mwana-kondoo ninaamrisha kila uchawi, kila tunguri, kila hirizi, kila mauti, roho ya chuma teketea, shika moto, Catch fire.
Tangu leo nimeokoka kwa jina la Yesu.
Tangu leo nimeokoka kwa jina la Yesu.
Wachawi, waganga, wasihiri, wasoma nyota, hamuna uhalali juu ya maisha yangu, hamna uhalali juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, achia, Wewe bahari, achia.
Wachawi, waganga, wasihiri, wasoma nyota, juu ya maisha yangu, hamna uhalali juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, Wewe bahari,
Wewe kuzimu, achia.
Wewe kuzimu, Achia.
Wachawi, achia.
Wachawi, Achia.
Kwa jina la Yesu.
Oh, hallelujah. Amen.
Tunakwenda kuomba kwa ajili ya watu wa Boko. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya watu wa Tegeta, kwa ajili ya watu wa Bonjo, kwa ajili ya watu wa wilaya ya Kinondoni, kwa ajili ya Dar es Salaam. Anga la Boko lisikie, Tegeta isikie, Wanyamwezi wasikie, Wasukuma wasikie, Wapemba wasikie, watu wote wasikie. Ni huruma za Bwana, hatujaangamia. Wachawi walitaka kukuangamiza, ni huruma ya Bwana, wanaangamia wao. Majini yalitamani kukuangamiza, ni huruma ya Bwana, tunakwenda kuyakamata. Oh, kwa damu ya mwana kondoo, yeye ndiye Bwana. Haleluya, Haleluya, Haleluya.
Amen. Amen.
Uko tayari kupokea uzima? Uko tayari kuachiliwa?
Amen.
Uko tayari kukombolewa?
Amen.
Hebu sema njoo. Njoo.
Njoo.
Oh, haleluya. Tunakwenda kuikamata ardhi ya Boko. Tunakwenda kuliambia ardhi ya Boko, anga ya Boko, Tegeta na Bonjo, miti ya Boko, mibuyu ya Boko, kwa damu ya mwana-kondoo, liwatoe, liwatoe, watoke kwenye mashimo, kwenye magereza, maana ni huruma ya Bwana ya kwamba hawatafungwa na uchawi, hawatakaa kwenye mibuyu, hawataishi baharini, oh, hawatakuwa misukule. Ni huruma ya Bwana. Nenda mbele za Bwana, sema wakamatwe kwa damu ya mwana-kondoo, sema wakamatwe kwa damu ya mwana-kondoo. Tunakwenda waliko, tunakwenda waliko, anga la kwanza, anga la pili, kwa damu ya kondoo, kwa jina la Yesu. Tunafuata waliko, damu ya mwana-kondoo inaituma, inaimimina, hiyo damu inakwenda, hiyo damu inakwenda, inakwenda waliko kwa jina la Yesu. Anga la Boko, mkuu wa anga, kwa damu ya kondoo, liachiliwe anga, liachiliwe anga, liachiliwe anga, walioko angani, walioshikiwa angani, ni huruma za Bwana, wanaachiliwa kwa damu ya kondoo. Wachawi wa Boko, Tegeta na Bonjo, wanauanga, wanawanga mchana, wanawanga jioni, anguka kwa damu ya kondoo. Inazuia kwa jina la Yesu ndege zao, nyumba zao, kwa damu ya kondoo. Anguka, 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 wote walio katika upepo, uchawi, kwa damu ya mwana-kondoo, anguka, anguka, anga liachiliwe, anga liachiliwe, anga liachiliwe, naitaka Boko, naitaka Tegeta, naitaka moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, nautuma moto, nautuma moto, moto kama kimbunga, moto kama upepo, moto kama kimbunga, wanaungua, anga la kwanza, anga la pili, wanaungua, wanapigwa, wanalia, waondolewa, waondolewa, na wahamisha kwa jina ya wakawe huru, ni huruma za Bwana, wakawe huru, anga liachiliwe kwa jina ya inaleta baraka kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, inakwenda bahari, bahari ya Hindi, bahari ya Boko, wewe bahari, bahari ya Boko, wewe bahari, bahari ya Tegeta, neno la Bwana, wanakombolewa, walioko baharini, anga la kwanza, ongoka, bahari ya Tegeta, ongoka, bahari ya Bonjo, ongoka, lango la pili linafunguka, lango la tatu linafunguka, lango la nne linafunguka, waachiliwe walioshuka baharini wakiwa hai, imeandikwa mauti wapate kuanguka, washuka kuzimu wakiwa hai. Wewe bahari, bahari ya Hindi, uliowameza wapendwa, watapika, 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 wewe bahari uliowameza wapendwa, watapika, watapika, ninaamuru kitabu chako, lango la tano linafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, ninawasaka, ninasaka nyoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo, ninabadilisha maji ya bahari ya Hindi yanakuwa damu, damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Njoo, Wanaitwa walioshikiliwa, wanaitwa walioshikiliwa. Njoo Baba, njoo kwa jina la Yesu. Hiyo baraka inakwenda, hiyo moto inakwenda, hiyo damu inakwenda. Nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba Boko, nyumba kwa nyumba Chama, nyumba kwa nyumba Tamari, nyumba kwa nyumba inakwenda, inakwenda Masaya, nyota zote ninawafuata waliko, ninawakusanya wakusanya wachawi, ninawakusanya wakusanya wasere, ninawakusanya waganga wa kienyeji, wako Ununio, wako Mivinjeni, wako Magengeni, nyumba kwa nyumba, damu inakwenda, hiyo damu inatiririka, hiyo damu inakwenda, wanafungwa minyororo, nafunga miguu yao, nafunga mikono yao kwa jina la Yesu. Ninawakokota, wanakokota wasere walioua watu wasiostahili kufa, ninawakokota walioroga kwa mafundo kwa damu ya mwana-kondoo, wanazikwa wao. Hayo makaburi walioyachimba wanaangukia wao, hayo majeneza walioyatengeneza wanalala wao. Ninawafuata waliko National House, ninakwenda Ununio, nyumba kwa nyumba, kwenye dari zao. Kesho ya shika moto, kesho ya uchawi wao, hirizi zinazopumua kwa damu ya mwana-kondoo zinaungua nyumba kwa nyumba. Amenituma Yehova, wakamatwe, wasakwe, wakusanywe, waangushwe kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Bahari sikia, anga sikia, ardhi sikia, ninamwaga damu, ardhi ikobolewe, ardhi ya Boko. Wewe chuma ulete, wewe mauti, wewe uharibifu, roho ya chuma ulete, roho ya majini, roho ya uharibifu inang'olewa nyumba kwa nyumba, zinapita kwa damu ya mwana-kondoo. Alama na chapa za kipepo, chapa za mauti, alama za mauti zilizowekwa kwenye nyumba za watu, watu wa Boko, watu wa Tegeta, watu wa Bonjo, futikani na futa kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe barabara, barabara Bagamoyo, uachiliwe kwa jina la Yesu. Ule msafara, msafara wa Yesu na malaika zake unapita, ninayakamata majini yanangoja katika kituo cha daladala cha Chama, yako Mtambani, yako Mivinjeni, yako Magengeni, yako Museketele, yako basi haya. Wewe majini ulioshika kwa damu ya mwana-kondoo, ninakukusanya
Kwenye mioyo yao, kwenye mioyo yao, kwa jina la Yesu, inateketezwa, inaangamizwa kwa jina la Yesu. Ile mioyo inakatika, inakatwa, waliofungwa kwenye uganga, wanaondolewa, wanaondolewa, waliofungwa kwenye ukaba wanatolewa, wanatolewa, ile minyororo ya kichawi inakatika, inakatika, wewe mauti, ile mauti inang'oka, ile mauti inang'olewa, ile mauti wanatoka, wanang'oka kwa jina la Yesu. Ile mauti iliyotumwa, yale magonjwa yaliyotumwa kwa jina la Yesu yanazuiliwa, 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 yanazuiliwa kwa moto, yanazuiliwa, yanazuiliwa, yanazuiliwa kwa jina la Yesu. Wamechimba mashimo, wanadumbukia wao, yale mapepo na majini yanaangamizwa, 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 yanaangamizwa. Yesu simama, Yesu simama, kawe mlinzi, kawe mlinzi, anga la Boko, anga la Dar es Salaam, liachiliwe, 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 maisha ya watu yaachiliwe kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, wachawi na uchawi wao, wanateketezwa, wanaangamizwa kwa jina la Yesu. Yesu weka uzima, Yesu weka uzima, katika jina la Yesu Kristo, weka ulinzi, weka ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaoruka na nyumba zao, zile nyumba zao zinavunjika, zinaharibiwa, zinateketezwa, zile nyumba zao, nyumba za kichawi zinavunjika, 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 zinavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale mapepo chuma uleta, zinaharibiwa, zinaharibiwa, zinaharibiwa kwa jina la Yesu. Hawana mamlaka. Yesu shuka kwa uwezo na nguvu, kwa uwezo na nguvu, kwa uwezo na nguvu. Wanaangamizwa wale wachawi, wale waganga, wanaangamizwa, wanaangamizwa, wanateketezwa kwa jina la Yesu. Hawana mamlaka,
Sema ni huruma za Bwana.
Ni huruma za Bwana.
Ile mauti walioinena kwangu, wanakufa wao.
Ile mauti walionena kwangu, Wanakufa wao.
Sema ni huruma za Bwana.
Ni huruma za Bwana.
Wanakufa wao.
Wanakufa wao.
Sema ni huruma za Bwana.
Ni huruma za Bwana.
Yale magonjwa walioyatuma yanawarudia wao.
Yale magonjwa walioyatuma Yanawarudia wao.
Yanawarudia wao.
Yanawarudia wao.
Sema ni huruma za Bwana.
Ni huruma za Bwana.
Kile kiapo ya kwamba sitainuka, sitafanikiwa, inafutwa kwa damu ya Yesu.
Kile kiapo ya kwamba sitainuka, sitafanikiwa, inafutwa Kwa damu ya Yesu.
Sema ni huruma za Bwana.
Ni huruma za Bwana.
Roho ya chuma ulete, roho ya uharibifu haina kazi kwangu.
Roho ya chuma Roho ya uharibifu Haina kazi Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Huruma za Bwana.
Ni huruma za Bwana.
Yale majeneza walioyachonga wanazikwa wao.
Yale majeneza walioyachonga Wanazikwa Ni huruma za Bwana.
Ni huruma za Bwana. Ile tarehe walioitabiri ya kutoweka kwangu wanatoweka wao.
Ile tarehe walioitabiri kutoweka kwangu Yes.
Sema Yesu.
Yes.
Shangilia Yehova kwa makofi.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Yes. Hallelujah.
Sema ni huruma za Bwana.
Ni huruma za Bwana.
Rudia, ni huruma za Bwana.
Ni huruma za Bwana.
Kila mali, kila fedha iliyoibiwa maishani mwangu, kwa roho, kwa roho, ya chuma ulete, inarejeshwa, inarejeshwa, Sema imeandikwa, imeandikwa, Amemeza mali, amemeza mali, ataitapika, Bwana ataitoa, tumboni mwake, Ni huruma za Bwana, Bwana atapika, Chefu chefu, wanarejesha mali, Rejesha uzima, rejesha maisha.
Kila mali, kila fedha iliyoibiwa maishani mwangu, na roho, kwa roho ya chuma ulete, inarejeshwa, inarejeshwa. Imeandikwa, imeandikwa. Amemeza mali, amemeza mali, Ataitapika. Bwana ataitoa tumboni mwake. Ni huruma za Bwana. Bwana atapika. Chefu chefu, wanarejesha Bwana Yesu Kwa jina la Yesu.
Tapika wachawi, wanatapika, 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 watapika
Kwa jina la Yesu. Watapika, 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 watapika kwa jina la Yesu.
Hey!
Bwana awabariki.
Amen. Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Sijasikia sauti ya mshindi mmoja. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu akubariki wewe uliyesikia sauti hii. Ni huruma za Bwana hata hatujaangamia, tuko hai mpaka leo. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakukaribisha katika ibada zetu. Tuko hapa Jumatano jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Lakini pia tuko hapa Ijumaa usiku kuanzia saa 4 na kuendelea. Lakini pia tuko hapa Jumamosi jioni kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Lakini pia tuko Jumapili kuanzia saa 2 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu wewe unayesikia sauti hii. Haleluya. Haleluya. Unaweza kuinua mkono wako ili tuaibishe ibada hii na kumwambia Bwana atufunike. Kama unaweza kusimama, unaweza tu kusimama. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu peke yako, hakuna kama wewe. Na sisi Bwana tumelisikia neno lako, Mfalme wa amani, ukitufundisha namna ambavyo unatuhurumia na ulitupenda bure, ukajitoa msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Tumelisikia neno lako Jehova, na neno hili limepandwa ndani ya mioyo yetu Jehova, katika jina la Yesu, likafanyike baraka na uzima katika jina la Yesu. Na ibada hii Bwana tunaiahirisha Jehova, lakini baraka zako zikambatane pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Tunapoelekea majumbani mwetu Jehova, tunaomba ulinzi wako na neema yako, baraka zako zikae pamoja nasi Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunajikabidhi mikononi mwako, tunakabidhi familia zetu, tunakabidhi watoto wetu, tunakabidhi nyumba zetu, tunakabidhi biashara zetu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, wewe Mungu mwenye mamlaka, achilia ulinzi Bwana, achilia ukombozi Bwana, achilia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Nami nasimama kinyume na roho za kuzimu, hazina mamlaka juu ya maisha yetu. Yesu, weka ulinzi wiki nzima Bwana, weka ulinzi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, weka ulinzi Bwana katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya mauti, haina mamlaka. Ninakataa roho za magonjwa, hazina mamlaka. Yesu, weka ulinzi juu ya maisha yetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu katika jina la Yesu Kristo. Wale waliokusanyana kwa ajili yetu ninawakatilia mbali, hawana mamlaka katika jina la Yesu. Ninawapiga kwa upanga, hawana mamlaka. Yesu, weka ulinzi, linda njia Bwana tutakazoziendea katika jina la Yesu. Weka ulinzi kwa wamama, kwa wababa katika jina la Yesu Kristo. Weka ulinzi kwa watoto wetu wanapokuwa mashuleni, uwalinde Bwana, uwatunze Bwana, uwafunike, uwatenge mbali na roho za mauti na roho za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Utufunike wewe, utulinde wewe, linda ofisi zetu katika jina la Yesu Kristo. Linda vyombo vya moto tunavyovipanda, uvilinde Bwana. Yale magari ya kuzimu yanateketezwa, yale magari ya kuzimu yaliyoandaliwa kwa ajili ya kutoa kafara yanateketezwa kwa jina la Yesu. Yale magonjwa yaliyoandaliwa kwa ajili yetu yanafutwa, yanateketezwa kwa jina la Yesu. Yesu, weka ulinzi, Yesu, weka uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Hata wale Bwana ambao hawalali usiku, natangaza ni usiku watalala kwa Tunakwenda kuomba kwa ajili ya watu wa Tegeta, kwa ajili ya watu wa Moto, kwa ajili ya watu wa wilaya ya Kinondoni, kwa ajili ya Dar es Salaam. Amgarabokale sikie, Tegeta isikie, Wanyamwezi wasikie, Wasukuma wasikie, Wapemba wasikie, watu wote wasikie. Ni huruma za Bwana, hatujaangamia.